Leo ni Ijumaa, nipo napeleka oda hapo kwa mteja. Lakini leo Ijumaa bwana, kuna vijana au kuna kijana leo Ijumaa anawaza kesho achelewe kuamka, amke saa 6 mchana au amke saa 5 naendea mchana. Kijana huyu ukimuuliza kwa nini wewe unataka uamke saa 6 mchana kesho, kitu gani ulichokifanya katikati ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kikubwa cha maana cha mwenye mafanikio ambacho kilichobadilisha maisha yako au kilichokuongezea step moja mbele katika kuendea mafanikio yako mpaka leo hii Ijumaa unawaza Jumamosi kesho au Jumapili uchelewe kuamka, kwamba wewe umechoka sana, umefanya kazi sana ya Jumatatu mpaka Ijumaa, kesho Jumamosi unataka uchelewe kuamka. Kitu gani kikubwa ulichokifanya? Hana. So zaidi na zaidi pia huyu kijana ana mpango pia kesho weekend, baada ya kuchelewa kuamka, jioni yake aende kupati na washikaji zake, marafiki zake, best friend wenyewe wanaita BFF, best friend forever, right? BFF, right? Una best friend wako unataka uchelewe kuamka kesho, si ndivyo? Alafu kijana huyu huyu kesho na kesho kutwa anavyoona vijana wenzake ambao wanajituma, hawajali weekend, hawajali weekdays, wanajituma, wanafika mbali. Jana alalamika, anasema oh, Mungu umeniacha, oh, mimi ninakuja kupata lini? Wenzangu wanafika mbali, mimi nipo pale pale. Anaanza kulaumu serikali, anaanza kulaumu miundombinu, anaanza kulaumu kila kitu, lakini anashindwa kupoint finger kwake mwenyewe kusema tatizo sio watu walionizunguka, tatizo sio system, tatizo ni mimi mwenyewe. Just point finger to yourself kwamba ulijua tatizo ni wewe mwenyewe, ulijipangia maisha yako, ukafikiri labda somebody will come to save you. Subiri niwaambie kitu kimoja haraka haraka, vijana wenzangu. Katika maisha unatakiwa ujue kwamba, so niwaambie kitu vijana wenzangu, subiri niwape somo vizuri. Katika maisha unatakiwa ujue kwamba mtu ambaye utajiokoa katika maisha ambayo uliyokuwa nayo sasa hivi, ambayo huyafurahii, na sasa nazungumzia kama umezaliwa familia za wenzangu na mimi, familia za hali ya kawaida, familia za kimaskini, whatever unavyotaka kuziita, jua kwamba have nobody, like don't expect nobody to come to save you. Hauna mtu ambaye anakuja kukusave. Kuna watu wanakaa wanafikiria kwamba labda kwa sababu rafiki fulani nilisoma naye pengine akifanikiwa atakuja kunisaidia. Huna rafiki atakayekuja kufanikiwa afu aje kukusaidia wewe, kwamba wewe umeweka maisha yako on hold, unasubiri kwamba mtu fulani nilikuwa namjua zamani akifanikiwa aje na mimi aniinue nilipotulia. Hamna maisha namna hiyo. Umeona? Usimsubiri labda kuna Yesu atarudi aje kukusaidia maisha yako yawe bora, au usimsubiri labda kuna mjomba au kaka. Umeona? So usi expect labda kuna dada au kaka au sijui nani anakuja kukusaidia maisha yako, atakutoa katika situation ambayo hauipendi na kukupeleka katika maisha bora. Umeona? Maisha bora kama unayataka ni wewe mwenyewe ndo unatengeneza maisha yako, una design maisha yako. Umeona? Mungu amekujalia afya, ujana na kila kitu, amekupa resource zote ambazo unazihitaji. Umeona? So all you have to do, wake up, complete your mission every single day. Hata kama kila siku unatumia hatua ndogo ndogo kufikisha malengo yako makubwa, malengo yako makubwa huwezi kufikisha kwa siku moja. Be patient, lakini don't stop working on your craft. Sio unalala mpaka saa 6 mchana au unaenda kupati kila weekend as if kwamba una pesa ya kupati. Wenzako wenyewe wenye pesa pia hadi weekend wanafanya kazi, au wenye pesa wenye njaa na mafanikio hadi weekend wanapiga kazi. Wewe ambaye hauna pesa unataka ushow off kwamba unaishi maisha mazuri, unataka ushow off, unataka uende kunywa pombe, unataka uende kwenye starehe, kumbi za starehe. Umeona, unategemea kwamba kuna labda rafiki yako atakulipia hizo starehe. Umeona, una forget kwamba Una forget kwamba maisha yako wewe ndio mtengenezaji wa maisha yako. Ukitaka kuyatengeneza unavyotaka, una design. Wewe kama ni mchoraji, wewe ndio unachora ramani ya maisha yako. So at the end of the day, kama umeamua maisha yako uwe ni wa kupati kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, wa kuwa mvivu, kulala mpaka saa 5 asubuhi mpaka saa 6 mchana, don't complain kwa watu ambao wanapambana, wanajituma. Usianze kulalamika ukasema kwamba bwana mimi huyu jamaa nilikuwa najuana naye, umeona? Lakini sasa hivi apokee simu zako, si ndivyo? Umeona, unaanza kumlalamikia bwana huyu kabadilika, sasa hivi nitumii bwana pesa ya kwenda kunywa, nitumii pesa ya kwenda. So like una expect kwamba wao wapambane na maisha alafu waje kukuokoa wewe. Umeona, maisha yapo hivyo ndugu yangu, maisha yapo hapo hivyo. Kama unataka kweli kufika mbali, pinda mgongo, jitume kama wenzako wanavyojituma, pambana, kwa sababu at the end of the day huyo ambaye unamtegemea naye aje kufanikiwa, aje kusaidia yeye, yeye mwenyewe anakuwa na nini? Ana maisha yake, ana stress zake, ana njia yake ambayo Mungu amemfungulia au amemwandikia, ambayo pia ina mitihani na changamoto. So like all in all, hii advice inaweza ika sound very harsh kwa watu fulani, lakini kuna watu wengine wanaweza kasema yeah, you are right bro, kwa sababu kama mtu mwenye akili utaelewa anachokiongea, na kama unaelewa anachokiongea, sema, andika comment hapo chini, bro unaongea ukweli, bro unachoongea ni ukweli, kama unaelewa anachokiongea, kwa sababu kuna watu wengine wana bwana, maisha ni kusaidiana. Yes, kuna kusaidiana, lakini usiwe mtu ambao kwamba unaweka maisha yako kwamba kwenye rihana, kwa Kiswahili tunaita rihana, unaweka maisha yako like you are betting on life, you are on your life with somebody else's life. Umeona? So kuna huu msemo ambao wazungu nimeusema mwanzo na narudia tena, wazungu wanapenda kusema don't expect nobody to come to help you. Au kwa njia nyingine wanasema nobody will come to help you, nobody will come to save you, save your own ass. Umeona? So ukiwa na mentality hiyo katika maisha utafika mbali sana. Ukiwa na mentality hiyo kwenye maisha kwamba hamna mtu ambaye atakuja kukusaidia kwenye maisha yako, utafika mbali sana kwa sababu utajituma. Ukiona kwamba hujajituma enough, utajua kwamba hey, wiki hii sijajituma enough, so I don't have weekend. I don't have weekend, kwa sababu weekend sio kwa ajili ya kila mtu. Weekend ni kwa ajili ya watu ambao wamejituma kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, wamechoka. So weekend is like recovery for them. Wanachukua zile siku mbili kurecover kwa ajili ya kuendelea kupambana, kwa sababu at the end of the day kurecover ni muhimu katika mapambano. Huwezi ukafanya kazi tu kama punda bila kupumzisha mwili wako, bila kupumzisha akili. Yes, you need to recover, but not for everybody, kwa sababu kuna watu wengine wanategemea labda weekend ni kwa ajili ya kila mtu tu. Weekend ni kwa ajili ya kupati. No, weekend sio kwa ajili ya kupati. Weekend sio kwa ajili yako wewe ambayo Jumatatu mpaka Ijumaa hauna chochote cha maana unachokifanya. Wewe unabidi uendelee kupambana, ujiulize nimekwama wapi au nimeishia wapi au kuna kitu gani nilichokifanya cha maana. So kama hauna, kama jibu ni no, you don't have weekend. Keep going, keep on fighting, keep on showing up. Umeona? Waachie weekend ambao watu ambao washatengeneza maisha, washafanya majukumu yao kuanzia Jumatatu hadi Jumanne. So you don't deserve weekend. Na nakwambia hivyo kama ukweli unawezekana ukawa ni ukweli mgumu, mwingine hataki kusikia, lakini that's the reality. You don't deserve the weekend. Umeona? Endelea kupambana, endelea kupambana, usikate tamaa sometime. Na kwa watu ambao wanapambana, jambo zuri, endelea kupambana, endelea kupambania ndoto yako. Umeona, usikate tamaa, kwa sababu kuna vitu vingine vinahitaji patience, kuna vitu vingine vinahitaji subra, kuna vitu havibadiliki kwa muda mmoja, lakini endelea kushow up, endelea kwenda kazini, endelea kufanya unachokifanya. Siku moja, siku moja utakuja kukumbuka maneno yangu ukasema da, au utakuja kuangalia safari yako nyuma ukasema da, nisingekata tamaa, ningekata tamaa nisingefika hapa, kwa sababu sikukata tamaa Kweli jua ni kali. Simuona hata huku Marekani. Huku tupo Marekani, sio kama tumefika Marekani tunalala tena, kwa sababu ushafika Marekani unadhani labda kuna Trump anatoa hela tu au kuna miti ya hela. Weekend hizi tunafanya kazi, Jumatatu tunafanya kazi, tunajituma. Umeona? So tupo kwenye nchi za watu tena unatakiwa ujitume mara mbili kuliko hata nyumbani, kwa sababu at the end of the day ukiumwa gari yako ikaharibika kanini, it's all comes out of your pocket. Hamna mtu ambaye atakupa pesa ya msaada, mchango wa kukusaidia gari yako itengenezeke au kitu fulani, au mwanao kama una watoto au familia yako iende hospitali. It's on you. It's on you. Sasa kwa wanaume, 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 wanaume. Japo sasa hivi maisha hayana wanaume na wanawake, wote tunapambana. Wanawake wanapambana kwa upande wao, wanaume wanapambana kwa upande wao. So at the end of the day, ukijijua umetoka maisha ambayo hauna simu ambayo utaipiga wewe kesho, kwamba ukipiga hiyo simu tu matatizo yako yanatatuliwa. Nazungumzia watu ambao wamezaliwa kwa familia za kitajiri. Umeona, anajua ana baba millionaire, akipiga simu tatizo limeisha. If you don't have that, all you have is yourself, bro. All you have is yourself. Sijui kwa nini nilirudia maneno mtu aelewe, kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi. Yaani kuna watu leo hii hapa tunavyoishi hapa, haya maisha tunaishi, kuna vijana hadi leo hii wanahisi, yani katika moyo wao na akili zao wanafikiria kwamba kuna mtu tu atakuja kuwapa msaada. Yaani hawajitumi. So kuna watu kweli wanakuja katika maisha yetu wanatupa msaada. Of course Mungu anawaleta katika maisha yetu wanatupa msaada, lakini before hawa watu waje katika maisha yetu watupe msaada ambao tunauhitaji, ambao Mungu tunamuomba atusaidie awalete, kwamba unatakiwa mwenyewe ujiweke katika kama unasubiri basi tuseme, huwezi ukasubiri basi ukiwa kitandani kwako nyumbani, lazima uende kituoni, kituo cha basi, usubiri basi ukiwa kituoni. You are already ready, ushapiga mswaki, ushajiandaa, ushavaa nguo vizuri, upo tayari, umetoka nyumbani, umeenda stendi ya basi, unasubiri basi la kwenda kazini. Basi litakukuta pale. Ndivyo hawa watu ambao unatamani Mungu awalete katika maisha yako aje kukupa msaada, hawa watu watakuja kiasi cha katika muda ambao wewe mwenyewe ushajiandaa, wewe mwenyewe ushaianzisha safari. So usikae nyumbani ukafikiria kwamba kuna watu watakuja tu kimiujiza tu, Mungu atawaleta katika maisha yako akutoe. Ndio kuna watu wanakuambia, kaka, mimi nataka nije Marekani. Kaka.
Umeona, mtu anakuambia kaka, nataka nije Marekani. Umeona, nafanyaje kuja Marekani? Lete Marekani, eh? Au ukimwambia wewe umeanzaje process za kuja Marekani, umepambana, umefikia wapi? Hana passport, hana chochote alichokifanya, kwamba kama labda wewe umshike mkono alipoishia. So huu ni mfano mmoja tu, mmoja wapo, lakini kuna mifano ya vijana kama hawa wengi ambao nakuta kijana, amka, amka, toka nyumbani, nenda kapambane, nenda kafanya unachokifanya. Umeona, sisi wenyewe tupo kwa Bongo, sio kama tulisubiria tu siku moja tuje Marekani ndo tuanze kupambana Marekani. Mimi mnajua, nawaambia kila siku story yangu. Mimi nimeanza kuuza mitumba Bongo, nimeanza kuuza viatu, nimeuza kila kitu, mkaa, nikiwa Bongo. Sisubiri mpaka nije kupata opportunity ya kuja Marekani ndo nianze kupambania Marekani. Chochote ulichokuwa nacho, silaha ulokuwa nayo, anzia kupambania hiyo hiyo silaha ulokuwa nayo. Kama una kisu, anzia kupambana na kisu kabla hujapata nini? Kabla hujapata rifle. Umeona, kabla hujapata pistol. So mimi nipo hapa nataka kula, alafu tuonane baadaye. Natumaini ushauri wangu umepata leo. Kutane muda mwingine tena. Kama mgeni katika channel yangu, subscribe Mshana The Blacksmith. Pia ni follow katika Instagram. Bye bye, mpaka muda mwingine tena.